Usisikie mechi kama ikuhusu kaa pembeni. Haimaanishi kama watu wasiende kushangilia. Yaani nyinyi mnaruhusiwa kwenda pale na mkashangilia.
Ila
Ila wana maneno yao wakisema mechi haikuhusu kaa pembeni. Washajua wenyewe. Mbona kuna sehemu zao wanaingiliana.
kwamba kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea.
Na yaani wana sehemu zao wenyewe wanaingiliana. Sasa kama ikuhusu kaa pembeni, maana kuna sehemu usije ukaingia.
Usiende huko manake.
Kwa mimi nikwambia kweli, sisi bado hatujafikia hatua ile yani ya kupambana quality ya wachezaji katika kiwanja ndani ya dakika 90, hujafikia hatua hiyo. Hiyo bado hujafikia. Na kama unasema uache pango pakavu,
Pamoja na kwamba tumefika robo mara zote hizo Momo.
nisikilize bwana wewe.
Kwa kavukavu ngumu.
Hujafikia hatua hiyo. Ngumu sana. Sio ninayokuambia.
Kwa hiyo unataka kusema hapo watu wamefika kwa bahati mbaya ama ila nini shida?
Sio bahati mbaya. Oh, bado mdogo hajanielewa. Kashanielewa Anwali binti.
Wewe umeshaleta mambo ya juju.
Oh. Sieti juju wana itajuju.
Ni nini sasa?
Mimi nafikiri itajuju. Football. Mimi nakwambia hivyo vitu. Na kuna mechi hapa isha kutokea kama ngapi hivi zilikuwa ziliachaga tu kwamba tayari tushamaliza shughuli. Mtu alipiga gaba hapa tatu, mtu akapiga hapa.
Wa Botswana wale.
Nakumbuka.
Alafu kuna wale wa Zimbabwe.
Nakwambia wanakuja quality kubwa sana. Sasa unaona hapa kuja hapa.
Eh,
Na hivyo. Lakini baadaye unakumbuka hata nani leo Giant Ahly alipojua kwamba sasa washindani. Unajua kuna wakati unaweza mkafika tukajua tutafunga kwa tano watatoka zao. Kwa hiyo kitu funga hiyo moja ni haina madhara. Alafu mtu anaona mbona tukienda tunapigwa sana. Unajua wapinzani sasa mkishakuwa wapinzani hawaji kizembe zembe. Wanakuja kipinzani, na unajua mpira Afrika. Utakuja na ndoo zake za maji, mtu anakuja na chakula chake, yani anakuja ukishaona vile jua basi kuna biashara ambayo washaiona.
Mapipa yake
Sasa kwamba hapa tunakuja sasa, hii ni mechi. Unaona maki mechi ya kwanza walianza nini ile? Nakumbuka mechi na nani wale ya Super League ile ndio ilianza.
na
Al Ahly kuja mandoo yake hapa.
Al Ahly kuja na mapipa.
Kapata pacha hapo. Mechi ya pili nakumbuka klabu bingwa kaja na mandoo yake hapa Kidude.
Kaja akashinda hapa.
Akaja tena na mandoo yake na Yanga hapa kapata pacha hapa. Na Yanga akachomwa jioni, washajua kama nyinyi sasa mshakuwa wapinzani kweli.
Mm.
Kwa kama wapinzani kweli tunakuja kiume ume, yani kipigike dakika 90.
Ume
Hataki mambo tena hapa tabuli anza kimesla hata hiyo ananilio. Kwa sasa sijui nao wamekujaje Al Masry, maana sijashuhudia. Eti basi Al Masry amekujaje?
na mapipa.
Kimya kimya.
Kimya kimya amekuja.
Eh,
bila mbwembwe.
Hata airport pale hajapokelewa.
kimya kimya.
Mapipa walikuwa nayo.
Kimya kimya.
Kimya kimya amekuja.
Kimya kimya.
Basi yeye ndio kiume ume itakuwa.
Kama JMO.
Kiume ume.
Ah,
Kiume ume sababu Waarabu siku zote mwanzo sisi tupate bahati moja. Unajua sisi kwa kama taifa ambalo soka yani lipo nyuma kwenye soka.
eh,
Sasa mkutana na surprise nyingi sana hapa. Watu wafungwa 7, watu wafungwa 8, chochote mzuri.
mm,
Sasa hivi washajua sasa hii hatua unaiona yeye wenyewe pia wana hii hatua muhimu nusu finali hii. Kwa shajua kwamba hawa ni wapinzani wagumu. Sio wepesi. Ukizubara kula tano. Sasa ukiona hii kimya kimya nini sababu African football ndio nakupa hiyo. Yaani watu wanajua kabisa kwamba African football ukiacha katika pitch kuna tabu ya Enza Kimesla Kabut. Yaani wanajua mimi.
Lakini Momo, kuna Waarabu alafu kuna Al Masry. Ile mechi wewe si uliitazama?
Nimeangalia ndio.
Kiwango cha Simba si ulikiona? Sasa unadhani ugumu unaweza kuwa wapi? Kwa sababu ni wapinzani ambao ukiwaangalia kabisa hata kwa Simba wanawamudu.
Ndio hujanielewa. Unajua football sina. Unajua kuna game plan alafu kuna season plan.
mm,
Game plan na nini?
Kwa plan season plan. Yaani ndio maana kuna timu za kambovu lakini sio Man U si mbovu msimu huu.
mm.
Mkubwa gani kamsumbua Man U? Si Liverpool bado kidogo tupigwe tatu pale Anfield, City juzi bila bila, Arsenal mwana talimi ili imemtoka pale. Shofa mzuri kapigwa, Arsenal alipigwa FA juu akatoa FA.
Na United
Na ni Chelsea muone mwenyewe shughuli yake. Yaani lazima kuna tough na hiyo sababu inakuwa ni game plan. Shofa mzuri. Sasa ukiangalia Al Masry siku ile sio kama labda ndio nani, yaani ndio mchezo wao kwa sababu ni wanapaki basi kupiga counter attack. Sasa wanapokuja kwako wanajua kwamba mpira wa Kiafrika ulivyo. Sio tu hapa Tanzania, nchi zote zinazojua za Afrika. Unajua mpira wa Afrika ulivyo kwamba asiwe nyingi na mambo mengi. Sasa wanakujaga ile kwamba leo jamani twende kwa utaratibu. Ukiingia kichwa kichwa hapa utapigwa 4 za dakika 90 na 4 zingine za ndugu zako na Amerika, meneja uwanja akae pembeni.
akae pembeni.
Sio mzuri.